Shalom mwana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu wa milele. Uwe na amani kama sijakusalimia kwa imani yako, lakini tuko hapa kutafakari namna ya kuishi mazingira mazuri na watoto wetu, namna ya kulea watoto wetu. Amina. Tutasoma kitabu cha Mithali mlango ule wa 22 mstari ule wa 6. Ni mstari ambao unafahamika na watu wengi. Na unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na we ni shahidi, malezi ambayo ulipata kwa wazazi wako ndio yamekusaidia mpaka ukafikia hapo ulipo. Nami pia malezi ambayo nimepata kwa wazazi wangu ndio yamenisaidia nikasimama mpaka leo. Tuwapigie wazazi wetu makofi. Amina, wamefanya kazi kubwa, nasi tunawashukuru kwa kweli, kwa sababu pasipo wao tusingefanana hivi. Amina. Lakini nikupe pole kama hukupata malezi mazuri, lakini bado una nafasi ya kutengeneza na kuishi vizuri sawa sana neno la Mungu. Amen. Leo tutamwangalia mtoto na mazingira ambayo anaishi shuleni, nyumbani au wakati anacheza huko na huko. Watoto wetu sasa hivi wamekuwa ni wahanga wakubwa wa neno ubakaji, neno ulawiti. Wamekuwa ni wahanga wakubwa, lakini wamekosa sehemu ya kuongelea. Wamekosa mtu wa kumwambia athari wanazozipata, au wamekosa mtu wa kumshirikisha maumivu walionayo katika mioyo yao. Sasa hivi kila sehemu ni vilio. Watoto wamebakwa, watoto wamelawitiwa, sio wa kike, sio wa kiume, wote wanapita katika hali ngumu na hakuna anayewasemea. Na jinsi ilivyo, haya maneno kuyatamka ni ngumu kwa sababu ni mazito hata mdomoni, lakini kwa sababu yameshafika na tumeshayaona, lazima tuyasemee na lazima tuyakemee kwa nguvu zetu zote. Vinginevyo tutakosa kizazi, mwendelezo wa kizazi. Watoto wakishaharibika hawezi akazaa, lakini atashindwa kuwa namna ya kujiamini kulingana na ukatili ambao umepitia. Amen. Wakati huu ni wakati watoto wamefunga shule, na unavyojua sisi wazazi tuko bize katika kuwatafutia mahitaji yao na maisha mazuri, lakini adui yetu shetani naye anatufuatilia, yuko bize kwa kuharibu na kuwatolea hata kile ambacho tumewafundisha. Wakati huu sio wakati wa kuamini mtu yoyote. Jiamini wewe, jitazame wewe. Sio wakati wa kumwambia mtoto sasa hivi ni likizo, nenda kwa ndugu yangu, nenda kwa bibi, nenda kwa mjomba, nenda kwa anti. Huku hamna usalama. Wapendwa, tujifunze, tusipuuze. Hebu tutafakari kwa bidii. Sasa hivi habari ya ulawiti, ushoga ni jambo limekuwa la kawaida katika ulimwengu huu. Tusiogope kuongea na watoto wetu waziwazi, tusiwaonee aibu, tuwaulize mnapitia mazingira gani unapokuwa shuleni, au ni nani amekufanyia hivi, au ni nani alishakusemesha. Tutakuwa tumeokoa kizazi chetu kupitia maongezi kama haya. Amina. Lakini sasa hivi vijana wetu wamekuwa ni wavivu wa kutafakari. Vijana wetu wanakimbia majukumu. Kijana na miaka 30, 35 mpaka 40, 45 hajaoa, alafu kijana ni rijali. Anaishije? Anaishije? Anatimizaje haja za mwili wake kama hana mke? Sio hawa wanaozalisha mabinti na kukataa watoto. Sio hawa wanaopeleka wajukuu nyumbani na wazazi kuwalea. Bibi anachukua jukumu la kulea mtoto. Bibi ndio akufungia mtoto mgongoni saa hizi. Babu ndio akukimbizana kwenda kutafuta chakula cha wajukuu, wakati baba mama wako mjini wana relax, wanakula bata. Vijana mnafanya sivyo. Hebu kila mtu achukue wajibu wake na jukumu lake. Usikimbie wajibu. Huyu mtoto atalelewaje na bibi na babu wakati we baba yake na mama yake mpo? Kuna wakati mzazi anakuwa na nguvu, ndio maana amewalea. Sasa nguvu zimeisha, ni muda wa kupumzika. Na nyie chukueni majukumu yenu kwa ajili ya kulea watoto. Mwasaidie wazazi wenu, mwaonee huruma jamani, wamechoka, ni muda wao kupumzika. Mtu una miaka 30, 35, Huna mpango wa kuoa, umesomeshwa, una elimu, unavaa vizuri, unakula vizuri, lakini kulea familia huwezi. Uvivu wa kufikiri. Mngelelewa hivyo, mngetoka nyie. Wazazi wamejinyima kuanzia asubuhi usiku, wanatafuta riziki kwa ajili yenu, kuwasomesha vizuri. Leo hii mnapata maisha mazuri, unasema sina muda wa kulea mtoto, unampelekea bibi mtoto, alafu naona unaenda kula maisha mjini. Sio sahihi. Mlee mtoto katika njia impasayo. Mmelelewa vizuri. Hizi tabia za kuiga huku na huku sio tabia nzuri. Hebu tuishi tabia na mienendo ambayo wazazi wetu waliishi. Itakuwa baraka na afya kwa familia. Watoto wengi sasa hivi wanapitia mazingira magumu kwa sababu wanalelewa na bibi. Mitandao imekuwa mingi, utandawazi umezidi, bibi hajui chochote. Leo mtoto ananunua simu, bibi hajui hata anatumia simu namna gani. Usiku mtoto anakaa chumbani mpaka saa 6 anakuambia anajisomea, kumbe anaangalia picha mbaya. Lakini pia kuna njia nyingi za kujipatia vipato. Mtoto anaweza akafanyiwa jambo baya na akapewa hela. Kwa hiyo ni vizuri ukakagua mtoto wako ukajua ana simu na simu ametoa wapi. Hizi nguo kanunua katoa wapi, nani kamnunulia, na akwambie. Tusiyafumbie macho haya mambo. Kidogo kidogo ndio hatimaye tumeharibu taifa, tumeharibu jamii nzima. Lakini kuna hizi nyumba ambazo ni mapagala, hazijaisha, zimetuzunguka katika makazi yetu. Kule vinafanyika vitendo vibaya viovu. Watoto wadogo wanabakwa, wavuta bangi wanaishi kule, wanalala kule. Mabalozi wenye viti, naomba mtusaidie. Hatuna sehemu ya kusemea sisi. Hali imekuwa ni hatari, ukipita tu mchana, hata mchana kule kuna vitu vibaya vinaendelea. Lakini kuna hii athari pia ya kunywa pombe. Kuna pombe zinapimwa jamani. Kuna pombe sijui za 200, za 500 zinapimwa kiasi kwamba hata mtoto ana uwezo wa kununua ile pombe. Na mtoto akaanza kubadilika tabia pasipo kujua anabadilikaje. Kumbe ni hizi pombe za kupima. Mtu saidie viongozi wa serikali na majirani na nani wanaotuzunguka. Tukemee tabia ya ulevi. Watoto wanalewa wakiwa kuanzia wadogo. Basi kwa leo mimi sina mengi. Nimesema tukumbushane haya. Wajibu wa mzazi kulea mtoto wake. Usikimbie na ukasema hii ni kazi nzito, ukapeleka kwa mtu au ukampelekea kwa babu au kwa bibi au kwa mama yako. Kaa na yule mtoto, jifunze maisha kwamba kuna kuweka akiba, kwamba asubuhi kuna watoto kuamka kunywa chai, kuna chakula cha mchana, kuna daftari, kuna nguo, kuna kuumwa. Ujifunze kwamba haya maisha yanakuhusu wewe. Sio kwamba uyakimbie, baba ndio akakimbie na mtoto wako na we upo. Sio tabia nzuri. Vijana na wasichana wa kike tumekuwa mno rahisi. Yaani unadanganywa na vichipsi na visoda sijui na nguo, unaenda unajiuza. Leo umepata mtoto, huna hela ya kumtunza, huna mahali pa kuishi, unamwongezea tena mzazi wako mzigo. Mabinti, hebu tusaidie mama zetu. Tafuta mume sahihi, mke sahihi, muishi kwa umoja, mlee familia yenu vizuri, mchukue majukumu yenu pamoja. Sasa hivi watoto wamekuwa na akili nyingi. Sasa nyie ndo mnajua habari za mitandao, habari za dunia zaidi kuliko mabibi au na mababa zenu. Tusaidiane, tulee pamoja. Kwa leo tuishie hapa. Mungu akubariki, tubarikiwe sote, tukutane siku nyingine. Amen.